사랑하는 성도 여러분, 전 세계
Ndugu zangu wapendwa, dada zangu wapendwa, washirika wa makanisa matawi nje na ndani ya Korea ambao mnafuata ibada hii ama mahubiri haya kwa mtandao na watazamaji wa GCN,
성도 여러분, 세계 시청자 여러분,
ni somo la 60 katika simulizi kitabu cha Mwanzo.
지난 시간에는
Kwenye somo lililopita niliwaelezea jinsi gani Adam alitengeneza piramidi tatu kwenye eneo la Giza kule Misri.
이 세
Na kati ya piramidi hizo tatu, leo nitawaelezea kwa undani zaidi muundo wa ndani wa piramidi kuu zaidi.
피라미드의 자세히 자료 화면에서 1번입니다.
Hebu tazama kwenye screen ambayo imeandikwa number 1, inaonyesha lango la kwanza kabisa.
1번이 원래 두 개가 있어요.
Kuna malango mawili ya kuingia na lango la kwanza kabisa ni number 1 ukiangalia kwa screen.
지상에서 17m 높이에 위치해 있는데 이곳
Na lango hili liko karibu mita 17 chini kutoka chini ya ardhi, na hadi wa leo limefungwa, limezibwa, hakuna mtu anaweza ingia pale.
그래서 그런데 거기서 10m
Na karibu mita 10 chini yake kuna lango lingine, kwa screen utaona ni namba 2.
입구가 자료화면에서 있는 곳입니다.
Na imeandikwa handaki la wanyang'anyi, handaki la wanyang'anyi.
도굴구라고 9세기에 알문이라는
Na lango hili ndio inaaminika ilitengenezwa karne ya 9 na Al-Mamun ambaye alikuwa anatafuta hazina pale.
하기 위해 만든 관광객이 입으로
Na leo hii watalii wanaingia kwenye piramidi kuu hii kupitia lango hili.
저곳을 통해 도굴구가 지금 파져
Sijui kama unaona njia hiyo chini ya ardhi, wanapitia hapo njia hiyo wakiingia chini.
저 도굴 통로에서 밑으로 내려갑니다. 원래의 입구를 중심으로
Kwa kurejelea lango hilo la kwanza kabisa, nitawaelezea muundo wa ndani wa piramidi kuu.
드리겠습니다. 약 26도의 기울기로 아래로 통로가 있습니다.
Kuanzia lango namba 1, njia inayoshuka chini kwa mshuko wa digrii 26 utaiona.
입구에서 아래쪽으로
Angalia kwa screen, inashuka chini.
향하는 통로가 있고요. 105m 정도 내려가는 내리막길이 나옵니다.
Umbali wa njia hiyo ya kushuka chini ni kama mita 105 na inapatana na njia fupi ya mlalo ambayo ni mita 9 kwa urefu.
그리고 하나의 방이라고 사람들이 부장이라고 하는 곳입니다.
Na njia hii fupi inakuelekeza kwenye chumba kidogo, chumba ambacho kinaitwa chumba cha chini ya ardhi, na ndio inaitwa namba 3 kwenye screen.
화면에서는 105m짜리 내리막 28m
Karibu mita 28 kwenye njia hiyo ya kushuka chini kutoka lango la kwanza, kuna njia ya kupanda inaanza.
약 그 통로를 따라 40m 정도 가면
Baada ya kufuata njia ya kupanda kwa karibu mita 40, utafika kwenye makutano junction.
피라미드
Na karibu katikati ya piramidi umbo la pembe tatu, mambo yamechongwa pale kama vyumba.
이렇게 설명하는 거예요. 하나는 대화랑이라고 하면은 경사 약 26도에 오르막
Ya kwanza ni ukumbi mkuu kwenye njia ya kupanda ikiwa imeinama digrii 26.
경사의 오르막 통로이고 대화랑이. 다른 하나는 평평한 통로입니다.
Ukumbi mkuu ni moja, na ya pili ni njia ya mlalo, horizontal passage.
먼저 평평한 통로를 따라가 보면
Ukafuata njia hiyo ya mlalo itakupeleka kwenye chumba ambacho kinaitwa chumba cha Malkia, Queen's Chamber.
이라고 나옵니다. 밑에죠. 밑에 왕비의 방.
Hiyo ndio iko chini, Queen's Chamber.
대화랑이라는 통로는 높이가 8.5m이며
Na ukumbi mkuu ni mita 8.5 kwa urefu kwenda juu na mita 46 kwa urefu, na ndio namba 5 kwenye screen.
자료화면에서는 5번입니다. 이 대화랑을
Na ukiendelea kupitia ukumbi mkuu utajipata umefika kwenye chumba kinaitwa chumba cha mfalme, King's Chamber.
지나면
Ni kama niko hapo ndani peke yangu, mnanifuata ama tuko pamoja?
자료화면입니다.
Mnanifuata vizuri? Chumba cha mfalme namba 6.
대피라미드 내부에는 이 외에도
Na kuna mashimo 4 kwenye ya hewa kwenye piramidi kuu, kila moja ni sentimita 20 kwa upana na sentimita 20 kwa urefu.
정도의 작은 통로 정도의 작은 통로가 4개가 있습니다. 두 개는 왕비의 방, 왕의
Mbili, mashimo mawili ni ya kuelekea kwenye chumba cha malkia na mengine mawili kwa chumba cha mfalme, King's Chamber.
보이죠? 또 지하로 향하는 통로,
Na tena katika njia hiyo ya kupanda pale ambapo inapatana na ukumbi mkuu, kuna shimo ambalo linakupeleka kwenye shimo linaitwa shimo la kisima, ambacho kinashikanisha na ile njia ya kushuka chini.
통로도 있습니다. 통로. 이런 쌓고
Na njia hizi na mashimo haya hayakuchongwa baada ya mawe kupangwa, hapana.
쌓았다는 얘기예요.
Ambacho namaanisha Mawe yalipangwa hivyo kuanzia mwanzo. Kwa maneno mengine, mawe yale makubwa, kila jiwe moja moja lilitumika kutengeneza njia zile, tayari zilikuwa zimekatwa, zikapangwa, zikaingiana hivyo.
만들어지도록 다 그러니까 현대 과학으로
Ni kitu ambacho sayansi ya leo kwa kusema rahisi haiwezi elewesha watu.
안 되는 거예요. 그게 단단하고
Na ugumu wa mawe yale ni ya juu sana, lakini bado ni kitambo kule kote. Waliwezaje kupanga hivyo kwa usahihi? Walizipanga aje kwa usahihi ndio itengeneze njia zile?
하게 해서 통로들 만들어
Mambo haya yamebaki ya kuajabisha, yamepita ufahamu wetu.
이런 것도 불가사의고 이해 안 되는 일들입니다. 도굴꾼이 뚫은 입구
Isipokuwa mlango uliochimbwa na mnyang'anyi fulani wa makaburi. Yule mnyang'anyi alidhani kuna hazina zimewekwa pale, akaichimba.
들어갔단 말이에요.
Sasa isipokuwa njia hiyo iliyochimbwa na mnyang'anyi, njia zingine zote zilitengenezwa wakati mawe yalipangwa kulingana na muundo sahihi.
피라미드
Mawe hayo yote aje njia hizo zote zilitengenezwa hivi?
통로들 만들고
Aje kila jiwe karibu na kila njia ilichongwa, yani ilichimbwa kwa usahihi na kukatwa.
그 돌들을 그 구멍들을 정확하게
Ilikuwa ishakatwa tayari, ilikuwa imeandaliwa tayari, na kisha ikapangwa tu na njia ikatokezea.
구멍들을 이렇게 만들어 이어 연결을 했다는 얘기예요.
Si kwamba walitengeneza piramidi kwanza ikaisha ndio wakachonga njia, hapana.
성도 여러분, 왕
Ndugu zangu, dada zangu, chumba cha mfalme ni nafasi ya kipekee kweli.
한 곳입니다.
Kwanza kabisa, kwenye chumba cha kifalme hali ya joto ndani pale hubakia wastani karibu digrii 15.7.
15점
Hata hali ya joto nje iwe namna gani inabakia pale.
사막지대 얼마나 거기 가보신 분들은
Na ujue ni eneo lenye jangwa na joto la jua pale ni kali kupita kiasi, na hata hufika digrii 45 hali ya joto nje.
예, 그런 그
Sasa unaweza wazia kama ni hivyo hata kule ndani kutakuwa na joto, lakini ya kushangaza haikui na joto.
항상 섭씨
Hali ya joto ndani inabaki pale pale 15.7 ya digrii.
또한 왕의 방
Na tena ukubwa wa chumba cha mfalme pamoja na upana wake, urefu wake na vipimo mbalimbali vya usanifu, muundo wake ulifuata uwiano wa dhahabu, golden ratio.
황금비는
Uwiano wa dhahabu inamaanisha 1 kwa 1.6, 1 to 1.6.
방의 크기, 가로와 세로를
Kwa hivyo namaanisha ukubwa wa chumba cha mfalme, upana wake, urefu wake, muundo wake ulifuata uwiano wa dhahabu. Uwiano huo ni 1 kwa 1.6.
황금비는 사람
Uwiano huo unasemekana kuwa uwiano wenye mvuto mkubwa zaidi machoni mwa mwanadamu. Ndio maana inatumika kwa nyanja mingi kama ni usanifu, uchongaji ama uchoraji.
활용되고 있습니다.
Nilisema hapo awali ya kwamba kuna mashimo mawili ya hewa kwenye chumba cha mfalme, na ukarefusha laini ya shimo hilo kuelekea ukuta wa kaskazini na uendelee kabisa, utajipata kwenye nyota ya kaskazini. Angalia kwenye screen utaona kile naelezea. Ukarefusha laini hiyo na uendelee, utapata inaingiana na nyota ya kaskazini kule juu angani.
맞닿아 있는 지점이에요.
Na hiyo ndio sehemu sahihi ya mpangilio hasa kwa kuhusiana na chumba cha mfalme.
이 말이에요. 예, 또 천구의
Polaris ni jina la nyota ambayo nafasi yake yaonekana kuwa karibu na ncha ya kaskazini ya anga.
북극에, 예, 참고로 북극
Sasa kwa ajili ya ufafanuzi, je, nyota ya kaskazini huwa moja kwa moja juu ya ncha ya kaskazini ya anga, North Pole, kila wakati? Huwa inaingiana North Pole na ile North Star huwa inaingiana.
하지 않습니까?
Simujibu, mbona mmenyamaza?
자전축이 기울어서 공전함으로 천구의 북극이
Kutokana na muinamo wa mhimili wa mzunguko wa dunia, ncha za anga hubadilika polepole kadri ya muda unavyopita.
약간씩
Kwa sababu ya hiyo, nyota ya kaskazini haipatani kikamilifu na ncha ya kaskazini ya anga. Chumba cha mfalme kiko takriban mita 50 juu ya msingi. Msingi ni pale chini.
피라미드 높이가 약 148m이므로
Mita 50, angalia kwa screen utaona.
Na piramidi kuu ikisimama mita 148 kwa urefu juu, basi chumba kile cha mfalme ni kama thuluthi moja kutoka chini.
바닥으로부터 그러니까 1, 2, 3등분하면
Ukagawa piramidi nzima mara tatu, chumba cha mfalme kiko thuluthi ya kwanza kutoka chini.
지하에 있다. 그런데 정사각불로 된
Inasemekana kwamba kuna nguvu zisizo za kawaida zinazofanya kazi katika nafasi hii iliyoko kwenye thuluthi moja ya urefu wa piramidi ya mraba.
현대 과학으로는 설명할 수 없는
Na mambo mengi yatendeka pale ambayo sayansi ya kisasa haiwezi elezea.
구체적으로
Baadaye nitaelezea kwa undani ni mambo gani hayo yanatendeka na ni kwa nini yanatendeka baadaye. Ndugu zangu, dada zangu wapendwa, watu pia huhesabu the Great Sphinx kama moja kushangaza pamoja na piramidi kuu pale Giza.
성경 기자의 피라미드 스핑크스
Sphinx inasimama mbele ya piramidi ya katikati kati ya zile tatu, na iko na kichwa cha binadamu na mwili wa simba.
가운데 있습니다. 사람은 얼굴에
Kichwa cha binadamu na mwili wa simba kama simba, na inaangalia mashariki.
동쪽을 향하고 있죠. 얼굴을
Hebu nirudie, kichwa cha binadamu, mwili wa simba, na inaangalia mashariki.
향하고 있습니다.
Na tukataka kujua kwa nini inaangalia mashariki, tafuta jibu kwenye Biblia utapata.
성경상 여러분 길이는 약 70,
Na iko mita 74 kwa urefu na mita 20 urefu wa juu.
높이는 20m. 이 스핑크스는 돌을
Na Sphinx hii ilichongwa kutokana na jiwe moja peke yake.
거대한 돌이 신기하고
Inashangaza ya kwamba jiwe hilo kubwa lilikuwepo na ya kwamba Sphinx ilichongwa kutokana na jiwe moja peke yake kubwa kama hilo.
얼마나
Kwa hivyo unaweza imagine jiwe lile kabla lichongwe lilikuwa kubwa kiasi gani?
어마어마한 큰 돌을 깎아서 지금 스핑크스를 만들어놨는데
Jiwe kubwa kabisa lilichongwa likawa Sphinx hiyo unaona pale. Lakini bado muda umepita, miaka mingi isiyohesabika, imebaki imehifadhiwa vizuri. Ya kushangaza sana. Hii inafaa ikushangaze. Kama haushangai uko mgonjwa.
이렇게 큰 돌을 어떻게 어디서 옮겨왔을까요?
Jiwe kama kubwa hili lilisafirishwa aje na kutoka wapi? Unafaa ujiulizwe.
가져왔다.
Jibu ni Adam aliishusha kutoka bustani ya Edeni.
그러면 아담은 왜 그런
Sasa kwa nini Adam aliweka kitu kama hiki mbele ya piramidi? Kwa nini?
먼저 스핑크스는
Sphinx hii inaashiria moja ya makerubi ambao walisaidia Adam. Kama vile kuna malaika wenye nguvu zaidi, pia kuna makerubi wenye nguvu zaidi.
힘센 천사가 중에도 힘센 그룹이 있습니다. 피라미드를 때 힘센
Wakati piramidi zilijengwa, makerubi wengi wenye nguvu walihusishwa katika ujenzi ule.
그래서 오래
Ndio maana ujenzi ule ulikamilishwa kwa muda mfupi kabisa.
완공할 수 있었습니다.
Na kati ya makerubi wale kulikuwa na kerubi mmoja ambaye aliamrisha vikundi vya makerubi na alilinda Adam. Alikuwa kiongozi wa makerubi wakuu.
그는 힘센 그룹들의 우두머리입니다. 이 그룹은
Huyu kerubi alibeba upanga mkononi mwake na angeweza kubeba Adam mgongoni mwake.
여러 가지 다른
Na pia alikuwa na uwezo mbalimbali na alijukumika sana kwa kusaidia Adam kujenga piramidi hizi.
그룹들은 아담이
Makerubi walisaidia Adam pakubwa sana katika kujenga piramidi hizi.
이에 아담
Ndio sasa awatambue Adam alitengeneza kitu hiki kama kerubi, akaiweka mbele ya piramidi na ikaitwa Sphinx.
스핑크스입니다. 그룹들은 이제 에덴
Nasikia Wakorea wanasema amen na mseme amen.
동산 지키고
Kwenye bustani ya Eden pia makerubi pia wanajukumika kuzuia ibilisi asiingie kwenye bustani ya Eden, na inanakiliwa kwamba
여기에도 동쪽을 바라고
wanalinda Edeni wakiangalia mashariki, ndivyo imeandikwa.
스핑크스는 마치 세 개의 피라미드를 지키고 있는 것처럼
Inakaa kana kwamba inalinda piramidi zile tatu ukiangalia.
에도 보면
Ukichunguza michoro ya zamani ya Wamisri, mara nyingi utaona viumbe wa ajabu ambao si binadamu kamili wala si wanyama kamili.
이집트
Kama utaenda Misri na utembelee majumba yao ya makumbusho museum, utaona viumbe wengi wa aina hiyo.
매우
Kuna wengine wako na kichwa kama kipanga ama mwewe, lakini mwili ni binadamu. Wengine kichwa kama mbwa, lakini mwili binadamu.
그리스 신화 반인
Katika hadithi za kale za Kigiriki kulikuwa na viumbe ambao mwili juu ni binadamu na chini ni farasi.
는 나옵니다. 그렇다면 이 모든 것이 단지 사람의
Sasa hizi zote nadhani ni mawazo tu peke yake. Mingine inaweza tokana na mawazo, lakini mengi yao walitengeneza wakiiga makerubi wa bustani ya Edeni.
모델이라는 사실입니다.
Kwa nini?
아담이 이 땅으로
Baada ya Adam kufukuzwa huko duniani, viumbe hawa watu walikuwa wanaziongelelea sana vizazi vya kale, ndio wakaziongeza kwenye hadithi zao za kale.
전달되는 동물의 종류가
Kama vile tu kuna aina mingi ya wanyama duniani, pia kuna aina mingi mingi ya makerubi.
일부가
Kati yao kuna wale walipewa jukumu la kulinda Adam na kulinda bustani ya Edeni.
그룹들과 두루
Mungu alifanya bustani ya Eden ilindwe na makerubi na upanga ambao unawaka hapa na pale na kuzunguka kwa ukali. Hebu niwaongezee jambo lingine. Wakati Adam alijenga piramidi, makerubi kazi yao na kazi ya vizazi vya Adam vilikuwa tofauti kabisa. Vile nimewatajia hapo awali, kerubi ambaye anaashiriwa na Sphinx hii alitoa msaada mkubwa sana katika ujenzi wa piramidi. Majukumu ya makerubi sana sana wakati huo ilikuwa ni kulinda Adam na kudumisha usalama wakati wa ujenzi wa piramidi. Ndio lilikuwa jukumu lao kubwa. Na bila shaka kerubi waliokuwa na nguvu zaidi walihusika katika kazi ya kimwili kama vile kusongesha mawe. Hata hivyo kazi mingi ya ujenzi wa piramidi ilitekelezwa na vizazi vya Adam. Katika uongozi wa Adam, vizazi vyake wengi walishuka chini wakaungana pamoja katika ujenzi.
함께 내려와서 지었지요.
Na walifanya kazi kwa utaratibu na mpangilio wa hali ya juu sana.
했습니다.
Kati ya vizazi vya Adam kulikuwa na walio na ujuzi katika kila nyanja, waliandaliwa na kushirikishwa katika kazi hiyo.
에덴 동산
Unafaa uelewe sayansi ya bustani ya Eden ni ya hali ya juu sana. Na tena historia ya binadamu duniani inaweza kuwa miaka 6,000 peke yake, lakini historia ya bustani ya Eden imepita muda mrefu usiohesabika.
동산의 역사는
Hauwezi kuhesabika, muda mrefu.
살아왔다 이 말이에요.
Na kulikuwa na usafiri mwingi kati ya bustani ya Eden na dunia hii.
이제 지구와의 이런 오고감도 있었고,
Sasa wale vizazi vya Adam, kulingana na vile Adam anataka, wengine walichora michoro blueprint, na wengine walifanya hesabu za muundo.
아담의
Hawa ni watu walikuwa na maarifa ya juu sana katika hesabu.
있었습니다.
Na tena kulikuwa na wale walichaguliwa wa kufanya kazi ya ujenzi.
하는데 역할을 한 사람도 여기에 재료를
Na zaidi ya hiyo kulikuwa na wale ambao walisimamia kukusanyisha vifaa vilivyohitajika kama vile madini, minerals. Kuna wale walikusanyisha mawe, kuna wale walikusanyisha vifaa vingine hivi na hivi, walipangwa. Kwa mfano, kama walikuwa wanatengeneza UFO, basi wangehitaji kukusanyisha vifaa vyote vinavyohitajika, si ndio?
파야 할 거 아닙니까?
Vile vile tu duniani tunaenda tunachimba chuma, dhahabu, fedha, silver ama kopa, shaba.
거기도 또
Kwa hivyo lazima kuwe na watu wa kuchimba, watu wa kuziprocess na watu wa kuzitengeneza tofauti.
용도에 맞게 가공한
Pia kulikuwa na wale walikatakata kwa ukubwa unaofaa na kuziprocess kulingana na kazi zao.
에덴 동산에서
Ni vile vile na bustani ya Eden, vitu havikutokezea tu kwa ghafla. Kwa mfano, UFO hazikutengenezwa kwa neno la Mungu, vilitengenezwa na watu wa bustani ya Eden.
제작한 것이지요.
Kwa hivyo ni kusema ya kwamba vile tunahitaji blueprint, michoro na vifaa na teknolojia kutengeneza ndege huku, vile vile walipokuwa wanatengeneza UFO kwenye bustani ya Eden, watu wa Eden wanaziprocess, wanakatakata ndio kwamba watengeneze UFO. Hata katika sekta ya utengenezaji wa UFO kulikuwa na mpangilio na mgawanyo wa kazi wa hali ya juu na utaaluma wa hali ya juu sana. Kulikuwa waliokuwa wakijenga, waliokuwa wakikagua, waliokuwa wakisimamia kazi.
하물며 에덴 동산 체계는
Unaweza imagine Mfumo huu si ulifaa upangike vizuri sana kwenye bustani ya Eden?
필요한 모든
Adam akiwa kichwa, nyanja zote zilizohitajika zilipangwa na kila kitu kilienda katika utaratibu na uwiano.
갖춰져. 그런데 흥미롭게도 한국 전문가 중에서 UFO
Ya kuvutia ni kati ya wanaofanya utafiti wa UFO Korea, kuna mmoja naamini piramidi zinahusiana na UFO, anaitwa Profesa Meng Sung Ryul.
사람이 있습니다. 최대 UFO 단체
Ni mwakilishi Mkorea wa MUFON. MUFON ni shirika kubwa zaidi la UFO duniani.
전북 우석대 교수, 이분
Katika nyanja ya kuchunguza picha za UFO ambazo zilipigwa, yeye alikuwa mtaalamu aliyeaminika zaidi pale Korea.
국내에서 동아일보에
Hebu nishiriki na nyinyi sehemu ya mahojiano yake iliyochapishwa kwenye jarida la Dong-A Daily.
무슨 관련이
Wakati aliulizwa uhusiano gani upo kati ya piramidi na UFO, yeye alijibu akisema, hakuna yeyote anaweza elezwa kupitia sayansi ya kisasa.
둘 다
Mimi nilishawahi sikia tangu totoni mwangu ya kwamba piramidi ni miundo ya ajabu, lakini juu niliziona mwenyewe hivi, imepita hata kile nilikuwa na tafakari.
주류 고고학계에서
Wana akiolojia wa kawaida wanasema piramidi zilijengwa yapata miaka 4500 iliyopita.
하는데, 그렇다면 청동기만
Ndivyo anaendelea kusema. Hiyo ni kumaanisha watu wa kale, watu wa kitambo, primitive people ambao walikuwa tu na vifaa vya shaba na zamani, ndio walijenga muundo huo.
노동력을 쏟아붓는
Lakini hata kama wafanyikazi walimwagwa kiasi gani, vile niliona hivi si rahisi, haiwezekani.
생각
Lakini ambacho tunaweza sema kwa uhakika, maendeleo ya hali ya juu yalikuwepo duniani nyakati hizo za kitambo.
지금 교수죠.
Ndivyo anasema. Huyu ni profesa anaendelea kusema hivyo.
명맥을 이어왔다면
Na kama maendeleo hayo yangeendelea mpaka wa leo, hakika hao watu tungeweza kutengeneza mambo ya kubuni hata zaidi ya sayansi ya kileo kama vile UFO.
것입니다.
Alafu anamalizia kwa kusema hivi, ndiyo maana nilitunga wazo kwamba viumbe ambao walitengeneza piramidi hizi haikosi ndio wale wale waliotengeneza pia na UFO.
존재가 이처럼 사실적인 자료를 토대로
Hivyo ndivyo watafiti wanaotegemea ushahidi halisi hatimaye huja kugundua ukweli.
따라서
Hivyo basi, wanasayansi na Wakristo pamoja hawapaswi kupuuza ukweli huu.
세계 곳곳에서
Ni kwa sababu hata na leo UFO zinatokezea mara kwa mara hapa na pale duniani. Hata Januari tarehe 28 mwaka huu, UFO ilipigwa video ya karibu sana kule Yerusalemu.
그 두 가지 영상을 보여드렸으면 좋겠는데,
UFO ambayo ilipigwa Yerusalemu
아담의 피라미드
ilielea angani kwa muda, ikashuka chini polepole na kisha ikapanda kwa haraka, kwa kasi sana.
아담 왕의 영과 육이 공존하는
Ndugu zangu, dada zangu wapendwa, wakati Adam alitamatisha ujenzi wa piramidi, Mungu alimtengenezea nafasi maalum ndani ya piramidi pale ambapo roho na mwili zinaweza ingiana, na akafungua lango la kiroho ya kuelekea mbingu ya pili.
문을 만들어 주셨죠. 아담 특별한
Hii ilikuwa ni mpango wa kipekee kutoka kwa Baba Mungu kwa Adam aliyekuwa akisafiri mara kwa mara kupitia bustani ya Edeni, na kupitia hiyo Adam akatembelea sehemu ile na bustani ya Eden mara mingi na kwa rahisi.
신속하게
Nilishawahi kuwaelezea ya kwamba kuna mashimo meusi, black holes, ambazo zinatumika kama vichochoro kushikanisha mbingu ya kwanza na ya pili, na mtu akivurutwa kwenye shimo jeusi hatimaye anasafirishwa hadi mbingu ya pili.
이동하면 처럼
Kwenye chumba cha mfalme kwenye piramidi pia kuna lango la kiroho la kushikanisha ulimwengu wa kiroho, na lango hili lilifungwa wakati Adam alitenda dhambi.
것입니다. 지요.
Na lango la ulimwengu wa kiroho si kitu ambacho yeyote anaweza fungua na kufunga vile anataka.
수 있는 것이 아닙니다.
Vile niliwaelezea hapo awali, tunapoongea kuhusu lango la kiroho, haimaanishi tu inapatikana pahali mawingu yanapotea na kutokezea.
우리가 구름
Mungu akafungua hata lango hapa hapa hapa, utaweza kuona ama kuingia kupitia pale, akafungua. Mtu anaweza shangaa sasa, hapa pale hakuna kitu, sione kitu, ati kuna lango la kiroho, ati nafasi ya kiroho.
지식이 한
Hiyo ni mwisho ya mawazo yako, mwisho ya mawazo ya binadamu. Ndio maana hawezi kuwazia zaidi ya vile, juu ndio mwisho wako. Lakini Mungu kila wakati anatuonyesha kuna ulimwengu mwingine zaidi ya mawazo yetu kupitia miujiza, ishara na maajabu.
Na anaonyesha kazi zilizo ndani ya Biblia ni za kweli, si ndio? Biblia imejazwa na ishara kama zile, ishara, miujiza, nguvu ambazo zinapita uwezo wa kuelewa kwa binadamu. Ndio maana wakati Yoshua kwa mfano aliamrisha jua na mwezi isimame, ilisimama. Wakati bahari ya Shamu iligawanyishwa, watu walipita pale. Na wakati nyota ilisonga, majusi watatu wakaongozwa mpaka Bethlehem. Juu yote imenakiliwa kwenye Biblia, yote ni ya kweli.
기록되어
Lakini ukategemea mawazo ya binadamu na kufikiria wazie hii ni kutengenezwa kubuni tu na mwandishi aje nyota itembee vile, basi pale uko na shida kubwa.
이러면 안 되는 거라.
Lango la ulimwengu wa kiroho si kitu ambacho mtu yeyote anaweza fungua na kufunga vile anataka.
수 있는 것이 아닙니다.
Ni kama tu itaingiana na haki, kama tu itaingiana na haki.
범죄
Kama kuna mtu ambaye alimiliki mamlaka ya kufungua na kufunga nafasi za kiroho kama Adam kabla atende dhambi, basi angeweza kufungua na kufungua mlango ule tena.
세계인 둘째 하늘로 통하는
Lakini bado hata kama mlango ule umefungwa, juu tu kuna lango la kiroho pale pale kwenye chumba cha mfalme kuna nguvu ya ajabu. Hata kama ionekani kwa macho ya kawaida, chumba kile kimeshikanishwa na ulimwengu wa kiroho pale ndani ya piramidi.
세계와 그래서
Ndio maana Baba Mungu akasema kama wanasayansi watapima nguvu zile pale ndani kwenye nafasi ile, watatambua jambo lingine la ajabu ambalo hawajaiona. Hebu niwatajie kesi fulani zinazohusiana na hiyo.
말씀드리겠습니다.
Mwanasayansi Mfaransa anaitwa Antoine Bovis alitambua ya kwamba ndani ya chumba cha mfalme kuna miili ya paka na panya zilizokufa haziozi, ni kukauka tu, maji na kauka. Katika nafasi ile hakuna kuoza hata.
부패가 이루어지지
Na tena kuna mwinjinia kutoka taifa la Cheki anaitwa Karel Drbal alifanya majaribio kuona kama wembe butu isiyo kali itaweza kurejesha ukali wake akiitia ndani ya piramidi.
안에서
Na wakati alitia wembe ikiangalia upande wa mashariki, wembe ilipata kuwa kali tena.
놓아두자 면도날이 날카롭게 재생되었다고 합니다.
Mwaka wa 1979 mume na mke Dr. and Mrs. Nelson walitumia kamera ya Kirlian kuthibitisha kisayansi mtiririko wa nguvu ndani ya piramidi.
피라미드 내부 흐름을 이를 위한 사진
Na picha za Kirlian hukamata nuru na uga wa nguvu zinazozunguka kitu fulani ambao hauonekani kwa jicho la mwanadamu.
사진으로 어떤 물체를 촬영하면
Walipopiga picha piramid, picha ile ilipiga picha ya nguvu inayotoka kwenye kilele cha piramidi kwa umbo la minyororo miwili inayofanana na umbo la DNA.
안 보이는 지점의 DNA의 구조와 같이
Kwa sababu ya matukio ya ajabu kama haya, watafiti wengine wanadai piramidi zina uwezo wa kuvuta nguvu fulani za kiulimwengu ndani ya muundo wao. Na kuna baadhi ya watu ambao wametoa ushuhuda kwamba walipokuwa ndani ya piramidi walipata experience fulani za kiroho.
어떤 에너지를 내부
Mtu wa kwanza,
일어나고 있다고 주장하기도 합니다. 피라미드 안에서
mnajua Napoleon wakati alishambulia Misri mwaka wa 1789 alitaka sana kujua kuhusu piramidi. Ndio maana akakusanyisha wana archaeolojia, wana anga, wapima ardhi surveyors na mainjinia, ndio waende wapeleleze na wapime piramidi hizi na wafanye michoro.
피라미드 탐사와
Alafu yeye Napoleon
도면을 작성하는 등
baada ya ile shughuli yote, yeye akakesha usiku mmoja peke yake kwenye chumba cha mfalme ndani ya piramidi. Asubuhi iliyofuata Napoleon alitoka nje ya piramidi, anakaa kana kwamba anatetemeka, kana kwamba ameshangazwa na jambo fulani, ameshangazwa sana. Wasaidizi wake wakamuuliza, kuna kitu kimekusumbua, kimetendeka? Akasema hakuna.
그는 아무 말도 하지
Miaka mingi baadaye, wakati Napoleon alikuwa anakaribia kukufa, mmoja wa wasaidizi wake akamuuliza, unataka kumaanisha kuna kitu kilifanyika pale ndani?
일이 있었냐고 물었습니다.
Napoleon alikaribia kusema kitu, lakini akajizuia, akajibu, hata nikiwaambia hamtaamini, sasa ninawaambia ya nini?
절대 무슨 소용이 있겠냐며 대답을 피했다.
Na akakufa hivyo, hakusema.
1931 mwanahabari Mwingereza anaitwa Paul Brunton naye pia alikesha pale ndani kwenye chumba cha mfalme siku moja.
지냈습니다.
Akaelezea experience yake ndani ya kitabu chake kinaitwa Utafutaji katika Misri ya Siri.
경험을
Akadai ya kwamba alikuwa na experience fulani ya kiroho ya kipekee ndani ya chumba cha mfalme pale.
체험을
Wakati fulani akasema kuna viumbe vya ajabu vilitokezea mbele yake, viumbe ambavyo vilikuwa kama vya kirafiki na vina huruma na vimevaa nguo kama makuhani wakuu wa dini ya kale ya Misri.
복장을 하고 있었습니다.
Na akaelezea ni viumbe ambavyo vilikuwa vinang'aa sana, zinatoa nuru,
반위의 고결한 풍모를 하고 있었다.
na muonekano wao ni wa heshima, nusu binadamu nusu Mungu hivi.
여기서 이란 반은 신 같고 반은
Na akasema alilazwa kwenye jeneza la jiwe na nafsi yake ikatenganishwa na mwili.
는
Viumbe hao wa ajabu wakaongoza nafsi yake mpaka kwenye sehemu inaitwa ukumbi wa masomo, the hall of learning. Na pale wakampa ujumbe mmoja wa kusema muumbaji anapenda vitu vyote. Na tena wakashiriki na yeye maarifa kuhusu maendeleo ya kale, wakisema kwamba piramidi zilijengwa wakati wa Atlantis.
피라미드가 아틀란티스 시대에 건설됐다는 등의 고대 문명에 대한 정보를 알려줬다고
Sasa hapa ni waziwazi aliambiwa piramidi zilijengwa lini.
알려줬다고 그래요.
Kulingana na hadithi za Wamisri, Atlantis ilikuwa maendeleo makubwa yaliyostawi takriban mwaka wa 9600 kabla ya Kristo.
것으로 알려져 있습니다.
Jamaa anaitwa Edgar Cayce naye pia alidai ya kwamba waliojenga piramidi walikuwa watu wa Atlantis.
라고 주장을 했습니다.
Anatambulika duniani kote kama mponyaji wa kiakili na mtu mwenye vipawa vya kiroho.
가진 사람으로
Sasa huyu Edgar akiwa katika hali ya usingizi wa kiakili alisema kuwa piramidi zilijengwa kabla ya mwaka wa 10,000 kabla ya Kristo, na kwamba wakati wa ujenzi wake nguvu fulani asili ilitumika kuinua na kusongeza mawe hewani.
작용하여
Na kuna wengine wengi kando na hao ambao walikuwa na matukio au experience za kiroho za kiajabu ajabu. Wengine wanadai ya kwamba walipokuwa pale ndani peke yao kwenye chumba cha mfalme walisikia sauti kama za kwaya wakiimba.
왕의 방 안에 혼자 있을 때 합창 소리 같은
So kila mmoja aliyetafakari ndani ya chumba kile alitoa ushuhuda ambao unakaa kufanana wa experience za kiroho hivi. Kulingana na Wabedui, watu wanaoishi karibu na piramidi hizi, nuru ya kiungu yenye rangi ya buluu huonekana mara kwa mara juu ya piramidi na kuizunguka.
나타나 피라미드
Nuru hii ya buluu imeonekana kwa mamia ya miaka.
이 푸른 빛은
Sasa jinsi wanazidi kusoma piramidi ndivyo mambo ya ajabu yanazidi kuvumbuliwa.
오히려
Pengine hiyo ni ya kawaida tu.
이것은 어떠한
Hiyo ni kawaida juu ni piramidi tatu maalum.
그러니까
Lakini kando na piramidi hizi tatu maalum tunaongelelea, kuna zingine mingi.
많이 있어요. 이게 이제
Haziko kubwa kama hizi tatu na ziko tofauti kabisa na hizi tatu tunazungumzia.
규모가 달라요.
Tofauti kabisa. Muundo wao ilijengwa na binadamu, lakini hizi tatu ziko tofauti kabisa.
이거는 전혀
Kwa hivyo hufai kusema na si kuna piramidi zingine mingi pia, ziko tofauti kabisa. Ni zile ambazo zilijengwa kwa nguvu za kifalme na mali za dunia na idadi kubwa ya wafanyikazi duniani, lakini piramidi hizi kubwa tatu haziko kama zile. Na tena wajenzi wa piramidi hizi tatu si watu wa dunia hii, bali ni Adam na vizazi vyake kutoka bustani ya Eden ambao walikuwa na maendeleo ya hali ya juu sana.
이 사실을
Watu ambao hawajui kweli huu, hao hugeuza macho kwa dunia, lakini hata wasome wasome kiasi gani, bado watafika tu pale pale mwisho wa kusema watu wa dunia hii hawawezi kuzijenga. Kwa maneno mengine, jinsi tunazidi kuzisoma ndivyo tunazidi kustaajabu. Piramidi tatu hizi ziko na mengine ya kushangaza, hata sayansi haiwezi elezea, kama ni mbinu ya kuzipanga mawe, kuzichonga, kuzikatakata, kutengeneza zile njia, vile inaingiana na nyota ya kaskazini, jinsi barabara zilitengenezwa kwa usahihi. Achana hata na hizo, weka kando. Hata kupima vipimo viingiane kwa usahihi, na ni kitambo kule. Maendeleo yao haikosi, ilikuwa ya juu sana, ya juu sana, kihesabu na kijiometri ya juu sana.
어떤 수학 이렇게 측정해서 정확히 하려면 수학 기하학도 최고도로 발달해 있어야 할 그런 문명이야만이 된다.
Nimeenda sana, hebu turudi pale tulikuwa. Nasema hata wafanye utafiti kiasi gani, watafika tu pale pa kusema watu wa dunia hawawezi kujenga piramidi kama hizi. Ndio maana watu wengi zaidi wanadai piramidi zilijengwa na viumbe kutoka dunia nyingine. Lakini wakasikia ujumbe kama huu ambao mnasikia leo, si wataelewa kwa usafi na kwa urahisi zaidi.
이들이
Na itawaongoza waamini Biblia ni ya kweli na Mungu muumba bado yu hai hadi wa leo. Kwenye kipindi kijacho nitashiriki nanyi matamshi ya Adam kuelekea Mungu baada ya kukamilisha piramidi pamoja na matukio machache ya kuajabisha ya kisiri kando na piramidi.
피라미드 완공 후 아담 피라미드 외에 불가사의한 일들을 몇 가지 더 소개.
Hebu nitamatishe ujumbe usiku wa leo. Ndugu zangu wapendwa, leo hii tumeongea kuhusu muundo wa ndani wa piramidi kuu na matukio yasiyo ya kawaida ambayo yanahusiana nayo.
신기한 현상에 대해 말씀드립니다.
Sasa mambo haya yote nimeeleza yanahusiana aje na maisha yetu ya Ukristo? Kwa kusoma mambo haya tunaweza amini kwa udhabiti zaidi ya kwamba Biblia ni kweli na ya kwamba Mungu anatawala historia ya binadamu. Biblia, historia na sayansi hayajaachanishwa, yameshikanishwa, yako pamoja. Timotheo wa pili 3:16 nasema kila andiko ni lenye pumzi ya Mungu.
디모데후서 3장 16절.
Biblia imejaa kweli za ndani na zenye uzito mkubwa ambayo haiwezekani kuelewa isipokuwa kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu peke yake. Historia ya binadamu ilianza baada ya Adam kutenda dhambi na akafukuzwa kutoka bustani ya Eden kuja duniani. Historia hii ya binadamu ni kama ncha ya barafu tu juu ya bahari. Kiingereza wanasema just the tip of the iceberg.
쫓겨난 후부터
Historia ya binadamu ni kama tu ncha tu ya barafu juu ya bahari.
인류 역사는 빙산의 일각일 뿐입니다.
Vile tu kuna barafu kubwa chini ya maji pale chini, kipindi ambacho kilikuwa kabla ya historia ya binadamu kuanza ni refu zaidi.
그 인류 역사 이전의 역사
Na historia hii, yani kuanzia mwanzo kabisa, inafunuliwa kupitia mafundisho haya ya kitabu cha Mwanzo kila Ijumaa. Na inawezekana tu kwa sababu Mungu wetu, Muumba wetu ametufunulia. Na huyu Mungu ni nani? Yeye ni baba yetu. Ni baba yetu. Basi ndugu zangu wapendwa,
82편 6절 너희는 신들이며
nawahimiza muishi kama watoto wa Mungu mkijivunia mambo haya ya kiroho.
살아가시기를
Naomba kwa jina la Bwana ya kwamba mtamufanana Bwana, muwe watakatifu na wakamilifu kama yeye, na mumtukuze katika mambo yote.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, our Almighty Father, God of love, please lay your hands on all the members who are receiving this prayer now.
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전 그리고 전세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
May you work in ways that, please lay your hands on all believers who are, may you work in ways that transcend space and time for your children all over the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
I ask you to give them faith by which they can believe from the heart, drive away their negative thoughts and doubts, and make all their tests and tribulations go away.
모든 시험 환난 물리쳐 주옵소서. 머리부터 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
Scorch them from head to toe, all of their organs, intestines, bones, nerves, and tissues and cells with the fire of the Holy Spirit, and work with the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
And I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil, all diseases, germs, and weaknesses go away.
빛이여 임하라.
May the light come upon them.
모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Please cleanse them of all terminal and incurable diseases by scorching them with the fire of the Holy Spirit.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서.
Drive away all endemic diseases, including malaria, all contagious and infectious diseases, and related symptoms such as cold, coughing, fever, and flu go away.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라. 어떠한 유행성 질병들도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
May you protect them from all diseases.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 피부병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers, including monastic cancers, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressures, heart disease, pulmonary or gastric disease, diabetes, women's disease, dermatitis, thyroid problems, and all kinds of inflammations. I ask you to perfectly heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated discs.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Make all kinds of pains go away, including backache, headache, and neuralgia.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로증, 모든 정신질환도 물러가라.
All mental diseases like epilepsy, autism, depression, manic depression, panic disorder, neurosis, dementia, go away.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다. 눈도 잘 뜨게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
All kinds of paralysis go away. May they stand up, walk, and leap.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Please make them see better or hear better. May the blind begin to see, the deaf to hear, and the mute to speak.
각종 사고, 증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Father, perfectly heal them of the after effects of all kinds of accidents and make their broken bones knit back together.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Make their skins fully recover from burns.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아무 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
All burning sensations and heat go away. Father, please keep them from having any scar.
마약을 비롯한 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Cleanse them of addiction to all kinds of drugs and poisoning.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Make their dead nerves and cells regenerate. Make their dead revive.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Father, may you bless infertile couples with a child.
잉태 축복을 받으라 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all evil spirits, the ruler of the kingdom of the air, and their servants go away.
그의 사자들도 물러갈지니라.
All evil spirits, dirty spirits, deceitful and crafty spirits, and separating and deceiving spirits, all darkness go away.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들아 물러가라. 모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Darkness be driven away, and all the bonds of wickedness be loosed.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 짓고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
May the light come. Father God, please give us strength to cry out in prayer and empower us to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 봉사하여 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시길 원합니다.
Make everything go well with them as their soul prospers. Help them evangelize their families as well.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
All through the week, may you protect us from all accidents and disasters and bless us to lead a prosperous life where nothing goes wrong.
성령의 부각으로 천군천사와 주님의 축복 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
Please protect all your children, their families, workplaces, and businesses with the fiery walls of the Holy Spirit, heavenly hosts and angels, and your blessing eyes.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정으로 더하여 주옵소서.
Give our students wisdom and understanding, and let them have more fervor and passion to study hard.
마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Protect their hearts and minds from being taken away by the world. Bless our students to love you more fervently. Please bless your children to lead a life where they do everything to the glory of God, whether they eat or drink or whatever they do.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다. 나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복받았노라.
Bless them to always confess with their lips, I've met and experienced God.
한 주간의 지키신 주에게 역사하여 주옵소서.
I've received His answers and blessings. Father God, thank you.
아버지 하나님 감사합니다.
May you be glorified alone.
홀로 영광 받으소서.
I pray in the name of the Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.